Hatuwezi kukata tamaa kwamba sisi ni timu kubwa au sisi ni timu tishio kwa sababu kuna baadhi ya watu wameamua kuuma meno dhidi yetu. Kwa hiyo tunajua kwamba vita yetu ni kubwa na tunaendelea kuipigana hiyo vita. Vita yetu sisi hatutaipigana wazi kama ambavyo wanafanya wenzetu. Sisi vita yetu tutaipigana kimya kimya na inshallah tutafika ambako tunakwenda. Fortunately, nitakuwa adabu sina kama sitawasifia Mashujaa, kwa sababu ili ume meno ujikaze vizuri hata kama unasaidiwa ni lazima na wewe uwe na uwezo wa kucheza na hiyo timu unayokabiliana nayo. Kwa hiyo wao walicheza vizuri, wamekuwa na defense tight, tumejaribu kufungua lakini imeshindikana. So tumepata sare nyingine ya bila kufungana, sio? Haifuti ubora wetu wala haifuti ubora wao, lakini tunajua kwamba ni kitu gani tunapaswa kufanya kuelekea mchezo unaofuata. Fortunately ni sare ya tatu msimu huu. Kwa hiyo hatuna shaka, hatuna cha kupoteza, tunaendelea kujiorganize vizuri na mwalimu leo amepanic kidogo, lakini nimemuelewesha kwamba huu ndo mpira wetu Tanzania na hii ndo Tanzania yenyewe. Kwa hiyo welcome home. Of course mimi kwanza sio muumini wa hayo mambo, lakini inawezekana ni vile watu walivyoona tu wao kwa tafsiri yao kwamba pengine timu ilikuwa inataka kutolewa uwanjani. Utaratibu wa kutoa timu uwanjani hatuna na tusingeweza kukifanya hicho leo, lakini wakati mwingine ili upate room ya watu kuongea ni lazima wachezaji wawe kwenye touchline ili mzungumze vile ambavyo mnataka kwenda. Of course refa ni binadamu, kuna wakati mambo hayaendi vile ambavyo mmepanga yaende, ni lazima mkumbushane kama binadamu, na yeye anakimbia, damu inapata joto, iko hivyo. Kwa hiyo ni swala la muda tu kabla ya kuwa na mchezo mzuri. Hakuna kiongozi yote ambaye amepaniki kwa upande wa timu yetu, wala hakuna wakati ambako tulifikia tukasema tutoe timu uwanjani. Tutatoa timu kwa sababu ya Mashujaa. Tulikuja last season hapa wakiwa hawajafungwa wakachukua tatu. Leo nafikiri walikuwa wamejiorganize vizuri, sare bila bila, wametoka wao wanashangilia. Kwa hiyo we don't care, we'll just go on to the next match. Nazungumza vita yetu ya kusecure nafasi nyingine ya Champions League. Ili ucheze Champions League unahitaji kuwa mshindi wa kwanza au unahitaji kuwa mshindi wa pili kwenye ligi, na ndio nafasi ambazo tunazitazamia zaidi. Kwa hiyo kwa spidi ambayo tumeanza nayo tunaenda kwenye ubingwa, lakini kwa namna ambavyo tunaendelea kupambana kuitafuta hiyo nafasi kwa nguvu, sisi Champions League tutacheza. Adui akikupambanisha vita ukapanic ukaanza kushout ukatoa matusi, watu wanaosema ukweli ni mlevi, mtoto mchanga na mtu mwenye hasira kali. Sasa tukiwa kwenye hasira kali alafu tukaongea ukweli, maana yake watajua wapi pa kutushikia. So we are going in silence. Tunakwenda tukiwa na compressor taratibu, hatuna makelele, hatuna nini. Sisi tumeweka suppressor yetu, tunaenda taratibu. Atakayejaa kwenye clamp tunafumua, atakayekuja na vita yake tunapigana naye vita kimya kimya. That's what we'll do. Yani simple, hakuna maelekezo mengine. Mimi sijui tafsiri ya kuanza vibaya ni ipi. Ukweli eh? Kwa sababu timu iliyoanza vibaya kama Azam FC imeanza vibaya, Coastal Union wameanzaje? Maanake Coast amepata ushindi wake wa kwanza jana, sijui leo, jana eh? Jana ndio ushindi wake wa kwanza amepata kwenye mechi zote sita ambazo msimu umeshachezwa mpaka sasa hivi. Kapigwa mechi tano. Kama Azam kaanza vibaya, Coast ana hali gani? Ken Gold ambaye hajashinda mechi yote mpaka sasa hivi ana hali gani? Kuna timu ambazo zimepamba mpaka sasa hivi kwenye mechi sita, obvious imeshinda mechi moja au mbili. Hao nao wana hali gani? Kwa hiyo sisi as a team hatuna mashaka na namna ambavyo kikosi chetu kipo, hatuna mashaka na namna ambavyo sisi wenyewe binafsi tupo. Tunachokifanya kama team ni kuendelea kujiorganize, kuwa intact. Wenzetu wakija na vita wanatukuta sisi tayari tuko tayari, tunaingia tu mzigoni. Simple.